Benki ya Family imepata faida ya shilingi bilioni 3.7 baada ya kutoza ushuru katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza mwaka huu, hili likiwa ongezeko la asilimia 47.1 kufuatia ukuaji katika mapato yanayotokana na riba. Mapato yanayotokana na riba yaliongezeka kwa asilimia 41 hadi shilingi bilioni 9.79 baada ya kutozwa ushuru, huku hasara inayotokana na mikopo ikiongezeka kwa asilimia 50 hadi shilingi bilioni 998.
Baada ya kuorodhesha hisa zake kwenye soko la hisa la Nairobi mwezi Juni mwaka huu, matokeo ya nusu mwaka ya benki ya Family yamenakili ongezeko la asilimia 10.1 katika mikopo hadi shilingi bilioni 111.1. Benki hiyo imepata mapato ya shilingi bilioni 9.79 katika mapato yanayotokana na riba baada ya kutozwa ushuru, hili likiwa ongezeko la asilimia 40.7 kutokana na kiwango cha chini ya matumizi ya pesa na mapato ya riba kwa mikopo na pia hisa za serikali.
Asset of around 238 billion. 89% of that money is invested in interest earning asset. Our mantra is we don't hold any idle cash within our banking system.
Hata hivyo, mapato yasiyotokana na riba yalipungua katika asilimia 14.2 hadi shilingi bilioni 2.3, hasa kutokana na kiwango cha chini cha mapato.
Are running with a very robust enterprise risk management, reviewing our policies, reviewing our underwriting standards, so that we make sure that every risk is mitigated.
Matumizi ya pesa yaliongezeka kwa asilimia 10.7 hadi shilingi bilioni 7.4, hasa kufuatia hasara kubwa iliyotokana na mikopo iliyoongezeka kwa asilimia 50.4 hadi shilingi milioni 998.25. Hii ni baada ya kiwango cha mikopo isiyolipwa kuongezeka kwa asilimia 19.2 hadi shilingi bilioni 18.14.
Most of the facilities that have pushed that number up are not many. They are just a few isolated facilities, and they relate to old vintage running in the periods before COVID, and largely a number of our customers who were affected during COVID, and they have not managed to come out of that situation.
We appreciate the share price, and even we are even more interested in growing and the resilience of the business.
Ongezeko la mikopo iliyotolewa lilifanikisha kuongezeka kwa mali kwa asilimia 23.9 hadi shilingi milioni 238.94, huku akiba ya wateja zikiongezeka kwa asilimia 20.3 hadi shilingi bilioni 180.23.